Bwato TV en direct. Michel Menge en direct na Bwato TV. Bamambre bote tunabasalimia ba Bwato TV, tunabatakia lundi nzuri, weekend nzuri, babiko weekend, babiko lundi. Bon début de la semaine. Babiko weekend, bon weekend. Juu hapa tungaliki dimanche, Afrika biko deja lundi. Bwato TV, Michel Menge. Hapa nakuya kubazungumzia juu ya point mbili. Nataka kubazungumzia juu ya le président rwandais Kagame, Paul Kagame, commençait à déclarer les terres congolais. Donc tunakia zungumzia rais wa Jamhuri ya Rwanda anakuwa anaomba udongo ya Wakongomani. Pointi ya kwanza ile. Nawaza mnaji souvenir ko interview nilifanyaka na Willy Ngoma, nilimuulizaka hii question. Kuko iko nakuya mu M23 wanasema wanakia kukamata udongo wenye bababu yao waliachaka, yenye bakongomani balichukuaka après indépendance. Nikamuuliza eske M23 muko M23 mbili, muko divisé, kuko M23 ya Bisimwa na M23 yenyewe Willy Ngoma uko mwayo, uko porte parole juu kwa M23 mwe na déclarer kwa déclarer terre congolais, na kuko ingine M23 yenyewe iko nasema inataka négociation na Felix Tshilombo, balifaka naye accord. Wewe uko ku M23 gani? Nadhani mnasikia kisi Willy Ngoma alikulaka mudomo kwa ile question, ikwaka question lourde kwake, mais finalement kakia kurépondre juu Michel Menge ba question yake inakuwa matata sana. Akakia kusema no, M23 iko moya, haiko divisé na hakuna hata M23 iko nakia kudéclarer terre congolaise. Kama zaka okay. Kambaka hii question itakubanaka tu kule mbele Willy Ngoma. Leo mnasikia déclaration ya président rwandais alikuwa ku pays étranger, banamuuliza anasema kama Congo kuko parti ya bonye bakongomani balikamataka après indépendance. Vrai ou faux, Michel Menge akaka kubademontrer hapa akubapatia ba détail juu ya ile habari. Deuxième point hapa tuko tunazungumzia juu ya tutazungumzia journaliste Ppiero Luara. Journaliste Ppiero Luara iko cherché ku gouvernement ya Tshilombo, baisha mtosha mandat juu ya dénonciation yali dénoncer juu ya Sénat kwa huyo mama alikuwa anatumikaka mbele kunani kusonansi na wazi alikuwa anatumikaka mbele kusonansi. Huyo mama anatoka wakati ya Kabila akaimba jalelo kwa Tshisekedi, Tshisekedi akamkamata questeur mu Sénat. Donc questeur mu Sénat, ma questeur iko mutu mwenye iko chargé na paye. Donc économie ya Sénat yenye anagérer ule mwanamke. Sasa tunakuwa bashe bajo tu tunaongea tunapataka ba coup de fil. Wewe kama unakuwa journaliste hakuna mtu kuita. Mekusha kwa tu journaliste utakuwa unapata masiri mingi na vitu mingi hatupende kusema. Michel Menge anapataka ma telefone ya presidency hapa. Michel Menge anapataka fasi yote matelefone ya munani mu état major.
Ku armée kule mwa maassemblée. Sasa hatuweze kuweza kuongea vitu yote msiku moja. Sasa Ppiero Luwara alipata badétails ya ule mama anaitiwa Carole Okito. Carole Okito ndo jina yake. Huyo mama njo mwenye iko chargé na économie ya munani ya mule munani mu Sénat. Hivyo tuko tunaongea, batu ya Sénat biko impayés karibia 4 mois abalipiwaki na franga iko abayole mama anatia franga wapi kudénoncer ile Ppiero Luwara. Ule mama karuka mara moya kwenda kwa kulipa baya ba journaliste betu na daka ba jalelo shita ta majina yabo hapo, bakaza kwenda banamutukana Pierrot, kutukana Pierrot. Pierrot bambia sasa Michel Mengi niko ndugu yangu baba nisha beba na nabo njoo kusema kweli beba ngo baba jalelo nisha beba na nabo hapa nione tena niko mtu mzuri na kwa mtu mubaya, njoo kubambia ukweli. Me leo utanikatala, kesho utaona kile vérité kule mbele. Sema ah, huyu ndugu yetu kaka anasema kweli. Niko na bamingi weliko nafanya hapo opinion, wanasema no, beba na agresser Congo ni ba occidentaux, ni ba Rwandais, ni ba Ugandais. Mais abambia non, mkongomani ko responsable wa agression ya nchi yake yepeke. Mkongomani ye peke njo anaua nchi yake ya Congo juu ya lokoso ya mbongo badirigeants congolais. Na bauliza baba batu hivi ba occidentaux bakwake mwingine mainchi na bauliza kila siku. Nasema kila siku hapo kwa YouTube. Abiko Kenya, abiko Uganda, abiko Rwanda, abiko Burundi. Mbona Burundi banajenga mainchi zao? Uganda banajenga, Rwanda banajenga. Kwa kuvuka kwa Kagame pale mabarabara mzuri sana, kura moto, maji. Hakuna ba occidentaux kule. Tanzania mama Suluhu iko na jenga kule. Hakuna ba occidentaux. Njo ile opinion kwambia bandugu yetu vile hivi kama ba occidentaux banaharibisha nchi ya Congo ni 5%. Mais 95% kusi ba Congolais tunaua nchi yetu. Juu ya lokoso ya mbongo. Misaada tunapewaka yote tena kujenga nayo Dubai, Chine, nabambia kila siku. États-Unis. Ukipewa tu gestion mu pays ya Congo, uliwe kama uko millionnaire ku ministère. Tandis que bangine ba ministre banajengaka banane banaingiaka ku pouvoir juu ya kujenga nchi. Bon, kitu kwa kwanza nashukuru kwanza na Papa Felix, président wa Congo. Jushi tunapendaka kuleta ba preuve. Nisemaka Felix akijenga autoroute nitamutapa. Nashukuru na anajenga barabara moja ya Goma ya 600 mètres. Biko atia yo goudron. Sio kama ile goudron ya Bashinois ya wiki mbili natoka, sijue. Barete njo avenue 6. Baby ko Goma, musikie audio video yangu. Mutafaa sinye pale. Muconfirme, mais si confirme bale mimi naisikia biko bana jenga ile barabara ile ba avenue K6 ndio jina ya avenue Mugoma kote ya Birere. Na ilikuwa déjà financé kwa wakati ya 100 jours. Kama tena 100 jours inalamuka leo juu ita projet ya 100 jours. Donc kwa kasa franga ilingiaka mubaki kama lipotea kwa tena mu compte hivi nataka kuonekana ndio wanaanza jenga. Michel Mengi ajue ile. Lakini kitu ya kwanza ni kuremercier kwanza na kumpatia félicitation. Ndio vitu sisi tunataka kutujengea mabarabara, kutujengea mahopitale, masomo. Michel Mengi atasema nini? Ni kupikia mikono. Michel Mengi iko huku kwa batu, huku ni kwinchi, kitanda ya jirani. Sikize biti yangu naanguka. Huku ni kitanda ya jirani, tutawaambia kila siku. Mbeto ya l'hôpital hii. Kama jirani mko naye sawa, ni mko sawa. Lakini siku mnakorogana tunabambia ma video yangu yote mfuate mbele. Ma video yangu yote mbele mfuate. Kitu kwanza nitakwambia unipatie chemise yangu. Ewa, tunakuwa sawa siku yote. Na valaga chemise juu ya nini? Ndio kweshe tuko huku.
Tuko huku juu tunafanya vizuri. Ukifanya vibaya hapa Etats-Unis bana kudeport kwenu kuinchi. Njoo habari ile. She tunapenda kule kwetu kukwe kuzuri, turudie kwetu. Sasa batu ya Kenya, Uganda banarudia kwao ukiwa projet. Banalala mzuri, hakuna matakia kubaingilia. Me Kongo tu alitokea France ule. Ile siku atalala munyumba. Na batakia kukuingilia ni ba policier bale bale na basoda batumika mu gouvernement takia kukuingilia. Bata kukuprotéger ndio batakia kukuingilia tena. Haya, Bwato TV en direct na mpatia Papa Felix, président du Congo, na mshukuru kujenga avenue K6 ya Birere iko 600 mètres. Biko wanatia goudron, Michel Menga anaona na macho. Hatuye kama walikamata barabara ingine, lakini tunaona makamera iko pale inaonyesha kila kitu. Nitauliza si hakuna makorespondant kule natafuta bo kwa kulipa batu na shatu ya kuwa bien positionné itakuwa nguvu juu huku shi tunatumikaka, unatumika kusaba na kulipa. Hatuna bana kwenda kuangaje mtu na ukose kumulipa. Ndio maana ifo tutafute kwa moyen ya kutafuta wa correspondant mafasi yote. Kama hivi angeshuka pale na kamera Bwato TV kwenda kuuliza wale batu. Mais kitu kikubwa kwanza tuna remercier kwanza davantage gouvernement provincial ya Nord Kivu sous couvert ya nani ya Papa Tshilombo. Bio vitafanywa kule ni biko muonere yako. Ubaya bikifanyiziwa inaenda mkichwa yako. Usieshape. Okay. Tunaanza na dossier Carole Okito. Huyu mama alianza kutumika mbele munani musonansi. Alikuwa mkubwa. Eze kwa chef wa kule. Na hata mnaiwaka kama tu mutu mwile Kongo. Ndio maana bandugu wetu bashaka oa batu ya ngambo. Mko na avantage mwema gouvernement. Ukakatu na bibi wa Rwandese. Hao mtoto wako ulizalaka na Rwandese. Ule mtoto kwa muyomba kule Rwanda. Ku gouvernement ya Tshilombo na ya Kabila. Ministère utapata. Mafasha mzuri utapata. Bebo tu unashika hapa na vimbaka vimbaka bai ba ministre nini nini. Noyuwe biko na kalien na ngambo. Kwa pouvoir ya Kongo inatokeaka. Njoo vile. Huyo mama sitasema kama ni mtu wa kula au muyomba kula au nini. Nabambia tu ile parenthèse. Huyu mama iko namtafuta Ppiero Luara juu ya kudénoncer vitu iko yanapitikana kule nani kule Musena. Hivi nibambia balimu biko na 4 mois impayé balipiwe. Mais prétexte inatoka kusema kama juu ya nani ya vita yenye ko West ndio maana franga kulipa ba tumishi na kosekana. Njoo habari yenye iko ile. Njoo habari yenye iko ile. Me ukisema hivi kama walipiwe, mbona mafrangi iko inaingia tu za mingi, siko zinaenda wapi? Basoda kule kufrongo hivi mbona abiko bien ravitaillé? Nibambiaka pa juu ile habari ya nani ya nibambiaka pa juu ya nani ya gise basoda. Audio video yangu ya jana au ya juzi. Koma basoda biko wanaenda biko wanaenda ku vita na chungu ya kupika maharagi. Sasa kwa basoda biko kwenda kupika maharagi na chungu. Njoo kwenye franga yote ya nani ya gouvernement naenda. Juu ba tumishi bakose kupata franga ya kunani ya kulipiwa. Ile ni point d'interrogation. Huyu mama Carole Okito, huyu mama wakati yenye Kabila pouvoir iliisha akaimba jalelo kwa nani? Kwa Tshisekedi. Na juu iko na malien akaenda kuingia keste wa munini wa Musena. Kufika kule kusena mama kakalia frank. Kisha mna yako kule kalama yana kala frank. Toa frank. Inakuwa sasa vile Arbitre corrompu kisha nakuaka. Akiona kosa ku équipe yenyewe apende, filimbi na bakia mkinyo. Tata arbitre ameri siffler. Arbitre ameri siffler. Arbitre ameri maka arbitre na anameza sifflet inakuwa butamu na kwa sababu bomba bila kutosha mkinyo. Hata pika filimbi. Anaacha. Angleterre bafaka ve arbitre anapeta nafaa kusimama na ni penalty. Inakuwa sasa siku ya match ya Chelsea na Barcelona. Penalty tatu msifa de réparation, arbitre simama. Mpaka majore bakaanza kupigana hata vita. Arbitre bakakia kumcondamner, ile ni parenthèse. Bakia kumcondamner, bakamuteremsha ku deuxième division kwa arbitre deuxième division. Kuya kumfungula nguvu alikuwa na Varese Barcelona mundani. Njoo le mama nafika kule kwenda kuikalia Frank. Batu ya Sena sasa banaanza protection, wanaanza kuprotester. Franga haitokaki. Franga haitokaki. Mule mule ndugu kwa sasa sénateur mwa kuandika. Boshi ba journaliste tunakuwa shiba ba wa shi ba bouche autorisée benye atuko bajalelo kuandikia nani Ppiero Luara. Hey, sitaki jina yangu itaye, lakini situation iko hapa hivi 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 hivi. Ba preuve yote hii. Mwezi wa mwisho tulipokea franga ni hii, franga ipokelewe. Ule mama aende kala franga sasa hivi kuke kala mayai. Hataki kutoka ku franga. Aanza kuangalia juu mandabu inabakia kama miezi ngapi ino sikre. Sasa mwitaisha bote utakuwa muda fagi. Ndio kwa misio ya boy. Itakuwa vile baki projet kwa miezi sita baki protester, abapiga kwa 3 mois. 3 mois tena bakia nikalia. Ndio système ya Congo. Kule ni mwenye yake kukumia mkosa kusameleo. Wewe mko nasema vérité. Ndugu hapa niliwaambia tena hapa jina yake nani? Huyu musicien engagé wa Goma. Iko mu prison. Na ba malfaiteurs bote abalalake 2 jours mu prison. Idengo. Mulibere Idengo, mulibere Idengo. Batoto ya Goma waliniambia balitumia message. Michel Menge semea juu ya Idengo, musicien engagé. Yeye alisema hata imba jalelo. Yeye ataimbia bakongomani vérité yenye kunapita. Akatoa nyimbo yake. Sasa niwaambia yake ile nyimbo yake hapa inaitwa ndio nani, gouvernement des fous. Ba ministre bote akabeta ba fous. Idengo mumulibere Idengo. Ba criminel bale biko lu bapatia ma gestion ya pays. Ba criminel économique, ba criminel physique. Ba walifanya ma crime contre l'humanité, lakini Idengo juu ya kuimba ukweli mnamfunga, mumfungule Idengo musicien engagé wa Goma. Ile yote nabambia juu ya droit de l'homme, mko mnataka mupate droit de l'homme mwinchi. Lakini amwache ma arrestation arbitraire. Ile te kwa arrestation arbitraire mwenda kumwarrêter ule Idengo na kumfunga. Na ba criminel mko mnabafungula. Ile kwa parenthèse, njoo ule mama Carole Okito anaikalia franga ya Sena. Inakuwa make inakuwa sasa vile filimi na bambia juu ya Barcelona na Chelsea. Inakuwa butamu mkinyi. Njoo kumwandikia Ppiero Luara. Hii siku naanza kumuita Ppiero Luara iko animal à abattre gouvernement Tshilombo. Ppiero Luara ni Muluba kwa baba na baba, de père et de mère. Muluba, Tshilombo de père et de mère Muluba. Na kwenye hii émission napitia kwenye ba rediffuser émission ni kwa dada mmoja anamuita nani, Bibi Kapinga. Bibi Kapinga ni Muluba de père et de mère. Unaona? Bibi Kapinga. Lakini Bibi Kapinga ni Muluba, anasema yeye hatemba jalelo. Hatemba jalelo modela batu ya UDPS. Habana makazi mejalelo tu. Tangu pouvoir lingiaka bange bapewa makazi. Lakini wewe kwa pigania manifestation kabile kwa baua mbarabara pale. Lakini hapapataki makazi. Mejalelo tu. Mais yule Bibi Kapinga anasema mi media niko na chaîne yake ya YouTube. Bibi Kapinga anasema yeye haiko mtu wa kuimba jalelo.
Kama Congo ingai na corruption, gouvernement ya Tshilombo atakuwa na dénoncer kila siku. Ni mtoto mwanamke. Beshaka mfunga deux fois. Yeye na dada mwingine bamita pa nani? Mwingine dada pia bamita nani tabe na mpaka mtu garaka tobola mapine. Huyo dada nani? Mamiso TV njo huyu nani Bibi Kapinga. Ule mwingine sio jina yake na tazama jina yake. Ule ndio sio yake ule kasema haiko Muluba. Me Bibi Kapinga ni Muluba. Huyu nani Piero Luara ni Muluba. Lakini kwa sema katu oh mnachukia tu gouvernement wa Luba. Ndio mko mnachukia. Bibi Kapinga ni Muluba. Iko nasema vérité. Yakishi batu ya Tshilombo biko na bomola inchi, gouvernement ya Tshilombo na détournement. Kumwandikia Piero Luara, Piero kasema ba préfet atakapata. Ndio kwa kudénoncer ule mama kusikia ule mama Carole Okito. Njo vile Piero Luara kuruka directement justice kuna kumkatia plainte. Haina kwamba kupita kwa journaliste bajalelo batukane Piero Luara. Kuna kutukana Piero Luara. Oh, wewe kwanza kuna nani na malala kifafa. Ile tutokanaka nani kwa Mukuna. Mukuna ndo alimbiaka mie huyu mtoto sasa toka Kasai hapa niko namuombea. Hapa alikuwa ngo la kifafa. Piero Luara anasema mie nishawahi kuingia kwa kanisa ya nani ya Mukuna mi. Kesho tutasema Michel Mengele kwa kifafa. Mukuna. Ndio ba charlatan ba pasteur benu ba banabaikalisha makanisa kubapondea mawakati bure, kubadisana kubakula mafranga bure. Kumbe ni ba malfaiteur ba ba nguvu sana. Bale bakakuta kama kakuta ba huyu Mukuna. Njoo ile Piero Luara iko natafutiwa na manda ya Carole Okito juu kisha li dénoncer. Kama wao usha balipa bale batu mbona biko na 4 mois habalipiwe. Shuketu kuma medana u démontrer tu ma hata porte parole akasema no. Hivi Piero anasema ni vya bongo, mimi nilibalipa mwezi jana. Kwa hiyo alisinyia hapa jua kulipa njoo hapa. Alisinyia hapa. Mwezi mwingine mwezi juzi balisinyia hiyo karatasi ya kusinyatire hii. Mwezi leo balisinyia hapa. Iko simple. Uta directement kwenda kurudi kukatia mtu nani kukatia mtu manda. Iko sasa kumuintimider, kumuogopa. Nani kumuogopesha. Leta ba preuve kama unabalipaka. C'est fini. Piero Luara ataonekana kama iko mante. Njoo habari ile yako. Piero Luara iko animale abate ku gouvernement Tshilombo. Juu iko anasema vérité, apende vitu ya huko à gauche à droite. Yeye ni mtu wa vérité. Iko sawa vile Moise Katumbi. Moise Katumbi ni mtu wa ukweli, apende kudanganya. Martin Fayulu ni mtu wa ukweli. Bale ndio batu mimi na yaminia kwanza ku vérité. Bon, ndugu yetu Matata Ponyo ule si amzo yake côté politique. Kwa alikuwa kule kumanjola Kabila miaka mingi, sijue kama position yake sijajua. Sasa nitapata wale make mzuri, nitaongelea mambo ya Matata Ponyo, ni ndugu yangu na namuremesha kwanza benye alifanya Manyema. Bandu wangu besha tunzwa kwa hospitali ya Matata Ponyo. Bandu wangu wanasoma kwa Matata, kwa hospitali kuna kwa masomo ya Matata Ponyo. Mu condition ya mzuri. Njo batu kufeliciter. Ngekwa kuko batu hata 10 bado kwa ile roho Matata Ponyo kama Kongo ishaendelee. Hange kwa kosa kucha ku Occidentaux. Juu Matata Ponyo ni mtoto wa Kongo. Angalia benye anafanya. Bale bangine jua ni abafanyake vile motema mabe roho mubaya. Bwato TV. Tunamaliza poea Carole Okito, tunapita tushanisha bambia juu ya félicitation yangu kwa Président de la République Tshilombo, kisha najenga barabara baita a route de nani avenue K6. Maki kwa sababu anapikaka ndimu mwaya K6 Bukavu najua. Maki fasi ya ndimu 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 ndimu. Donc K6 mnajua nye peke. Avenue K6 iko Kubirere, banajenga ni 600 mètres. Exploité banatia barabara ya goudron, Michel Menga naona mu television. Ntatuma batu kule bele kuniulizia bahakikishi. Ndio ni confirmer information. Mais na tena kwa félicitations mbele ya wakati kisha niletaka nani Makufuru wa Manyema Bwana Mangala Benye banajenga soko ya Alongoli. Ndio beshi tunataka bile. Mukifanya bile tutafunga kinywa. Muleta amani muinchi, mu province, bato bauane tena baingiliane. Tuko pena kwa converser kule kwetu. Mekuogopa hivi, hautalala mnyumba pa kuleta mabunduki. Unarudia nyuma. Tuko na mamwaya kwenda hapa kwa mabanki tunakopesha bimafranga. Tunakia kufanya tena kesho kule kwetu. Me ukikumbuka kwenda kule batani kache, batani fani, unarudia nyuma. Unaanza kupansia kwenda kutumikia kwa mainchi ya watu. Par rapport à nchi yako. Gouvernement congolais mulete sécurité mu nchi. Ministre wa Intérieur naona nashukuru sana ministre wa Intérieur Papa Kazadi. Kazadi, ule wa UDPS. Naona wape kunafanya suivi policier, nafanya mission kwenda banaiba batu busiku. Naona kabisa unafika mpaka mpaka kuteleki siku ya mujije. Ukiendelea vile papa ni mzuri. Ni mzuri. Usisalire mu gouvernement ndugu yako Tshilombo. Fanya vya mzuri, watu bakupende. Kesho kesho Matata Ponyo kwa president atakuita, atakukamata, atatumika na kama connect. Moise Katumbi kwa president atakwambia huko sérieux, atakuita. Mais kama tu unaingia na mkukula. Nuko ajaribisha wewe peke. Intérieur, ministre wa Intérieur national, wewe mtu contrôler Kongo mzima sécurité. Ba maire me ba maliziki. Na leo tunatokana ni ba soda bale bale na ba policier, jua bapokee. Bwato TV en direct. Bwato TV. Okay. Tunaenda ku dossier ya President Kagame. Bakongomani nabambia toujours mufungule macho. Nani Bangala wanasemaka soko lina ndoki zala na fourchette ya mulai. Soki olina ndoki zala na lutu ya mulai. Soki ozolia na aveugle kolakisa ye nyama te. Tabafasiria betu mkiswahili baba yelinga. Huko nakula na kipofu, usimuoneshe nyama. Ukisha muonesha nyama atakwambia kwenye ananioneshea hii maana kosha kula ya mingi. Ile yote tabambia mweko na kila atajua nini misheni mingi kuna tasema. Sikuna kula na kipofu, kula tu maliza. Bye bye. Kama utakula mboka yote maliza. Na ukimuonesha tu mboka, kipofu atasema ah, kwa nini unanionyesha mako kula ya mingi we? Juu mimi sione. Bwato TV en direct. Tshilombo tulikwambiaka. Oh mon ami, mon frère, ba frère yako hapo. Sikia vile wanaenda kuongea. President nani Rwanda tunamshukuru sana kwa leadership yake, anajenga nchi yake mzuri. Me ile kusema kwenda kutambukia mipaka hapo njoo yako mzuri. Anafaa leadership ya nchi yake mzuri, batu yake biko tranquille, hakuna fujo, mabarabara mzuri. Mwafrika tu batoto banamutapaka. Na mie Michel Menge. Lakini kusema kwanza kutambukia ba frontiere yenye kila baiti yaka bone kila mtu mwisho wake. Hapo njo kwenye Michel Menge hawezi kuitika. Papa president, retire le ba parole uko naongea. Isikusalire huko president mwe uko na honneur mu niveau ya Afrika. Unaona? Ile parti nyuko nayo yenye balikupatiaka babele jo bakabulaka inchi wakati ya koloni. Ile njo wafasi yako. Kusema uvuke inakuwa kitu kingine. Pandugu, narudia ku interview nilifanya na Willy Ngoma Mulingala. Nilimuuliza kile question. Kisha bisemeta kule mbele. Nilimuuliza kile question. Est-ce que M23 juu nilijuaka nilikuwa deja na message inatoka biko anipigia kule simu. Basema huko hapa beba nakuya, banasema banakia kurécupérer terre yabo nye bababu baliachaka.
Njo banakuya. Na njo maana batu wiko natoka kule, ukitoka kule unaenda Uganda kukande refuge ya Uganda. Kama uko na pua sawa yangu aukose refuge, banakupatia automatiquement refuge. Ndio banasema biko na mapua hivi biko bananyanyasiwa kule ngambo ya Bunagana. Benye biko na mapua ingine namuna njo biko ba chef kule. Sawa bangine baanza kukimbia mafasi. Baba bange bakia kurécupérer. Njo info Michel Mengi kono kule. Sasa nimuulizaka Willy Ngoma nikuonyesha kwa ile habari tangu mbele. Ya mtu asili ananipikia telefoni, Michel Mengi usiseme jina yangu. Na niko mwapa hapa batu. Ndio maana nimuulizaka Willy Ngoma. Bale biko nakuya banasema hivi kama abo baka kurécupérer terre yenye ba ancêtre abo bali achaka. Uko d'accord na ile? Muko divisé ba M23, muko M23 mbili. Anaambia hapana. M23 alikula kwa mdomo. Kisha vile oh M23 haiko mbili, iko moya tu yenye inaongozwa na Bertin Bisimwa. Okay. Sasa koma ba mwa biko nasema akia kurécupérer terre. Na bangine banakuya kusema wewe uko nasema hivi unakuya ku convention mlisikizana na Tshilombo hakurespecter convention. Ye papa ba signature. Sasa bangine biko banasema kule hivi non banakuya kurécupérer terre. Comment deux poids deux mesures? Papa nani Willy Ngoma? Oh hapana. Ile hakuna mwana sema vile si tunakuya tu juu ya nini? Ya Tshisekedi ya kuheshimia convention tulifanyaka naye. Michel Mengi akasema mimi siko juge. Mimi niko tu journaliste, niko au milieu du village. Ah, arbitre, journaliste, église. Toujours bankwaka au milieu du village. Nani lawyer, hein? Toujours anakuwa au milieu du village. Njo juge. Unaona? Arbitre, juge, église, journaliste, toujours biko au milieu du village. Naona mimi sipenda vitu tu Rwanda, ni mseme Rwanda bongo, hapana. Si bana sema hapa kwa Rwanda ni watu agressé na bakataliaka batu. Tabambia les Congolais njo banatuma ma pays étranger nge Mkongo. Njo biko ba premier responsable wa ile habari juu ya corruption. Banapenda corruption, unafungulia adui mlango aingie, baadaye unaanza kulalamika wewe mtosha adui, na wewe ndio mfungulia mlango. Njo kuishi kwake dakoro na bange bandugu yangu pale. Kama unataka hivi utaki kulalamika, funga mlango yako. Unaona? Funga porte yako. Ndio vile, njo habari ile President Kagame. Tutasikia sasa gouvernement yetu. Hii niveau iko niveau ya presidency. Ndio anasema hivi. Tuangalie sasa Tshilombo ndio president wa Congo. Reaction kitakuwa aje sana sikia homologue yake anaongea maneno ya hivi juu ya pays yake yenye yeye iko pays souverain na ndio president. Tunachunga réponse kwa baba Felix juu ya iko niveau yetu, iko niveau yako wewe Felix Tshilombo. Huyu ni president mwana ongea, tunachunga réplique ya gouvernement congolais. Ndio mwende niveau kwa niveau. Chez population tunakuwa tuko population tuko souverain, tunakuwa kuagir ka tunaona gouvernement inalala. Sasa tunaacha hii mambo kumikono ya ba president wawili, homologue homologue. Tshilombo asemaka ni frère wake. Sasa uliwa frère wako sasa baba, koma mimi yao mpaka na kwaka bodi na kwaka hapo. Unataka tambuka ngambo kwa hai. Ndio sasa mtaiwa bia Michel Menga na bambiaka juu ya Tshilombo. Tunampatia une semaine. Tusikie réplique ya Tshilombo kuhusu propos ya president rwandais juu ya ba territoire congolaise, ba frontière congolaise nataka kuhamisha borne. Nibambia kule Bunagana baliingia M23 ikasema hapa tunachia gouvernement nini, tunachia gouvernement Ugande hapa, na hatupende kuona mkongomani anatia mkulu yake hapa, na njoo hivyo hapo ndio bana gouverner kule.
Sasa ba video ya mbele ndibambiaka tujue nani mwenye tutasema sasa kule administration kuna pita namna gani. Mtoto akizaliwa kule ifo bafanye état civil, bamwareshe mtoto mkitabu. Batu kule biko banapenda kuoana, bakiona kule batapatia karatasi gani? Ulifanya mariage mu pays ya EAC. Michel Menge ajue mtasema nini. Bwato TV en direct tunamalizia hapa. Unasikia déclaration ya President Kagame, tunachunga réplique ya nani, ya homologue yake Tshilombo. Ndio tunachunga. Michel Menge atakuwa hapa kubambia result ya Tshilombo kuhusu nani ba propos ya President Kagame. Bwato TV en direct, abonnez-vous, mujiabonne. Unaangalia pale chini utaona Facebook andika abonnez-vous, kama ni Kiingereza subscribe binaandikiwa pale. Utaona ka kengele pale unapika ka cloche. Michel Menge akiposte video utapita unaona video. Numéro ya Michel Menge 206 422 5180. 206 422 5180. Baby kwa Afrika utatia plus 1 206 422 5180. Ile ni anwani ya Michel Menge. Kama kuna vitu kunaambia piga telefone, Michel Menge atakuitika. Ukikuwa na swali utauliza, atakujibia. Ukitaka interview en direct na Bwato TV utapita hapa, mitambo yote iko hapa, itakupokea. Vitu yote iko installé. Naweza mnaona, tunabaonesha. Makamera ile iko pale iko installé. Ile ni kamera kumpatia image. Hiyo unaona pale. Huku kote ba microphone iko hapa. Kila kitu kiko hapa. Kwa Michel Menge ni ba projecteur. Kule nyingine meza iko kule. Ukitaka interview kuya hapa ku Bwato TV, Michel Menge iko tayari kukupokea. Asante sana Bwato TV. Hii ni ya kupana image ya mbele. Ile naona pana image ya nyuma na son. Asante sana Bwato TV en direct. Huu ni Michel Menge. Tunamalizia kwanza kwa leo hapa. Mujiabonne na mupartage. Michel Menge ni mtu akibambia vérité, mtu akibadanganya. Asante sana. Ukifanya mzuri tunasema, ukifanya mubaya tutakwambia. Njoo hivyo.